Kisa cha Amina ambaye si jina lake halisi sio cha kipekee, ila yeye amekuwa jasiri kujitokeza ili kuelimisha na kutahadharisha wengine.
Patana nikiwa form 1 third term, tukaanza hiyo relationship, tunapatana mahali kama tumefika town, tunapatana town kwa hoteli, tunarudi nyumbani hivyo tu. Sasa ile namna ya kupatana tuende kwa chumbani, tulianza form 2 kwa second term, akaniambia mimi penye imefika si tujaribu hii maneno.
Akiwa kidato cha pili, anasema alikutana na mwanaume mmoja mwenye familia yake ambaye alikuwa akimpa zawadi ndogo ndogo na kushawishika. Mwishowe alijihusisha na mapenzi kwa mara ya kwanza na alipata ujauzito pamoja na virusi vya ukimwi.
Nilipoenda hospitali nikapimwa, nikapatana naye pia niko na virusi vya ukimwi. Ikakuwa ngumu kujielewa, kujikubali, kubali kutumia hizo dawa, juu kitu ambayo haikuwahi fanyika kwa maisha yangu ama sikuwahi tumia hiyo dawa, juu hata sijui madhara yake na umuhimu wake ilikuwa gani. Wakati waliponiongelesha kule hospitalini watu wa guiding and counseling, wakanielezea hivi tu ziko, ukifanya hivi na hivi maisha yako itakuwa mzuri.
Akiwa na umri wa miaka 17 tu alikubali hali yake, lakini babake mtoto alitoweka. Steve Biko, afisa wa shirika la afya kwa jamii, anasema mahusiano ya kuchepuka na udhamini wa shangwe yanachangiwa na changamoto za kiuchumi na shinikizo la marika.
That infection, they will also again carry it to the young people of their same age. And those young people also have other sexual partners of the same age. So that you see, with that kind of a setup, HIV keeps rotating and rolling amongst young people.
Daktari Rose Ayikukwei ni mtaalamu wa sosiolojia na anabaini kwamba waathiriwa wakubwa wa mahusiano hayo ni wasichana wadogo wanaotoka kimapenzi na wazee wenye hela, na mara nyingi hawana hiari ya kutumia kinga.
There is a lot of transactional sex that is going around. Young people looking for monies from these older people who are already established. And you have it among the young girls trying to find out if they can get some money out of the older men. And then the older women who have already established themselves and they have the monies, they're trying to find a relationship from a younger person. So you have these relationships going on, and it is something that we are not addressing because we find it fun. I mean, people laugh about it, but there is a lot of seriousness around it.
Takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi baina ya vijana walio na umri wa kati ya miaka 15 hadi 29 ni asilimia 53. Amina mwenye umri wa miaka 19 sasa anajutia maamuzi yake, ila anatumai kisa chake kitakuwa kielelezo kwa wasichana wengine. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.